Hii ni Mtoro TV.
Wanapita wanawake hivi, wamekaa watu wamevaa ninja, alafu wanawaita nyinyi njoo. Wanakuja, njooni. Vipi, mbona mmejifunika hivi tu hamkuvaa niqab? Kwa nini hamkuvaa niqab? Eh? Basi tayari wanasoma ile ayatul hijab. Eh? Wakishasomea ayatul hijab, anachukua mtu mmoja anakwenda naye kando, anakata kichwa pale pale. Ha? Wewe unaweza kukata kichwa kwa wewe ndio mkataji? Hata ikithibiti kwamba wewe mtapitishiwe hadi, ni wewe ndio unayekata? Sio wewe unayekata. Sio wewe unayekata bwana. Anayepitisha hadi ni mtu maalum aliyochaguliwa kisheria. Ndio maana hata katika nchi yetu tuna mtu anaitwa kadhi. Lakini wale watu wamevaa madude hivi, wale mnadhani si Waislamu, wauni tu wale. Hawezi kuwa Waislamu. Waislamu tumesoma namna hiyo tufanyaje? Eh? Wale wauni tu. Anafika tayari anakata kichwa eti. Vipi ambapo Mwenyezi Mungu amesema sitaharibika dunia nzima, watu watakatana katana ovyo. Na hiyo hijabu uliyoambiwa wewe ni hiyo niqabu ndio hijabu. Hiyo niqabu ndio hijabu. Ayatul hijabu inazungumza vitu vingine, wewe unachukulia niqabu.
Na wale ndio vishoka wanaoinania ugaidi ndio.
Ndio wanaleta mambo ya ugaidi gaidi. Uislamu hakuna ugaidi bwana. Hiyo ni mambo ya ugaidi. Uislamu hakuna ugaidi. Uislamu dini safi iliyokuwa iliwacha dini zetu alhanif. Imeacha dini zote kupondokea Uislamu. Dini ya ustaarabu, dini alhadara, dini thaqafa, dini alwasatia wal-i'tidal, dini ya ukati na kati na ulinganifu. Uislamu dini nzuri, hakuna dini kama hii. Angalia alivyotetewa mwanamke hapa, kuonesha uzuri wa Uislamu kwamba ni dini ya sawa sawa. Kuna mambo na kuna makosa ambayo katika sheria kuna makosa yanapitishiwa hadi, kuna makosa ambayo yanastahili mtu ta'zir, kuadhiriwa. Kuna vitu vingi vya kisheria kama hivi vilivyozungumzwa hapa, ni yale makosa ambayo yanapitishiwa hadi. Kuna mambo kama saba hivi ndio ya kupitishiwa mtu hadi, yani adhabu. Kosa la kwanza uzinifu. Uzinifu una hadi. Una hadi. Jingine ni hii kusingizia, kumsingizia mwanamke mzuri, mtu mwema, mhashumu, hana tatizo, mtu mwema kabisa, mwanamke safi, kisha ukamsingizia jambo ambalo hakulifanya. Hiyo nayo ni katika madhambi makubwa, nayo ina hadi kama tulivyosoma sasa hivi. Alafu jingine ni udhalimu, dhulma. Dhulma ikithibiti kunapitishwa hadi, adhabu. Mambo mengine wizi. Wizi ni katika makosa ambayo yanapitishwa hadi, adhabu. Kwa adhabu yake sheria inajulikana ya mwizi. Kuna mambo ya ukatili, uharamia. Uharamia, kaua mtu, kafanyaje, kuwanyang'anya watu vitu vyao, hiyo vile vile vinapitishwa hadi. Nyingine ni mtu kutumia vitu vya ulevi kama kunywa tembo, mihadarati na nini, umesikia sana, ile yote inapitishiwa hadi. Nyingine ni arridda, kuritadi, kutoka katika Uislamu, kutoka katika Uislamu. Au ni mambo saba ambayo hadi inasimama juu yake. Sheria ya Uislamu imeweka jambo moja miongoni mwa hayo likifanywa ikathibiti, Mbele ya hakimu wa Kiislamu au kadhi linapitishwa kitu kinaitwa hadi, lakini hapitishi kila Muislamu. Yaani sisi humu msikitini tumejaa, basi mtu kafanya jambo hili tayari lete nyundo, lete hivi. Hakuna masala hayo. Yuko mtu maalum. Ndio utaratibu wa Uislamu. Wewe ukifanya unapata dhambi na ukifa pale pale motoni hapo hapo. Pamoja na kwamba unaswali sana Muhammad 6 hapo. Wewe unaswali Muhammad 6 hapo. Khamsa salawati. Unapigwa. Ukifa unaingia motoni.